Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mlipota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mama mzazi wa Paula bana bibie Kajala Masanja kuwajibu mashabiki ambao wamehoji juu ya hii picha ambayo inaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha bwana mkubwa P Funk Majani ambaye ni baba wa mwanadada Paula bana. Walitaka kufahamu ya kwamba kwa nini bwana mkubwa P Funk Majani amekuwa ni mtu ambaye amejiweka karibu hivi sasa na mwanadada Paula ambaye ni mtoto wake, wakati wamekuwa ni watu ambao wana mgogoro kwa muda mrefu sana, na hii ni kutokana na yeye mwenyewe mama mzazi wa Paula bibie Kajala Masanja alishakufunguka kusema ya kwamba Paula ni mtoto wake yeye peke yake, kwa sababu alimlea peke yake kwa mateso kutokana na uwepo wa babake kuwa ni mtu ambaye anajali sana starehe na kutomjali mwanae kipindi hicho. Kwa hiyo aliona kwamba ni bora endelee kumlea mwenyewe mtoto wake mpaka hapa ambapo amekuwa mkubwa, na kudhihirisha kusema kwamba hata jina ambalo analitumia mwanae Paula ni Paula Kajala, ambapo kwamba ule upande wa baba P Funk Majani aliutoa, na hii ni kutokana na hicho ambacho nimekusogezea hapo mpenzi fan wangu Bio Media. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe mama mzazi wa Paula alishawahi kuzungumza dhahiri shaili kwamba kulingana na yeye amemlea mwanae kwa uchungu na mateso ambayo alikuwa ameyapata kutokana na P Funk Majani kutojali familia yake, aliona kwamba mtoto wake Paula ampatie jina lake bana. Kwa hiyo amewajibu mashabiki kwenye interview ambayo amehojiwa juu ya kile ambacho kimeulizwa, kwa nini sasa hivi P Funk Majani ameonekana kwamba yupo karibu sana na mwanae Paula, na hii ni kutokana na kile ambacho kilionyeshwa siku ya juzi bana, siku ya Valentine Day, ambapo alionekana bwana mkubwa P Funk Majani akienda kumpelekea zawadi mwanae bana. Hapa namzungumzia Paula, ambapo ilipotoa na kueleza kwamba hii ni baada ya kile ambacho kilienea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Paula bana amejifungua mtoto kutoka kwa bwana mkubwa Marioo. Kwa hiyo bwana mkubwa P Funk Majani aliona kwamba ampelekee zawadi pamoja na kuendelea kuzungumza naye baadhi ya mambo tofauti tofauti, kwa sababu baada ya picha ambayo imeenea kwa mitandao ya kijamii ilionekana kuelezwa kwamba walikuwa wamekaa chini yeye na mwanaye wanapiga story juu ya mambo mbalimbali, na kubwa zaidi ni kwamba mama mzazi wa Paula bibie Kajala amezungumza kusema kwamba P Funk Majani siku ile ambayo ameenda nyumbani kwa kina Paula kwenda kumpa ile zawadi, alienda kuomba msamaha bwana, alienda kumwomba msamaha mwanae, mambo yaishe ili wawe kama zamani. Na ni kweli amekilwadhi mwanamama Kajala Masanja kusema kwamba kwa muda huu tayari wapo vizuri, hakuna tena mgogoro ambao unaendelea, mradi tu Paula amemsamehe babake na hata mwenyewe Kajala amemsamehe mume wake, na kusema kwamba wataendelea kushirikiana kwa mambo mbalimbali ambayo atakaendelea kujitokeza kwa mtoto wao Paula bwana. Kwa hiyo kwa maneno ambayo ameyazungumza mwanamama bibie Kajala Masanja kuwajibu mashabiki kuambia kwamba sasa hivi hawana matatizo yeye na mzazi mwenzie, itoshe kusema ya kwamba sasa hivi Paula na baba yake hakuna matatizo tena. Ni kitu ambacho kimewafurahisha baadhi ya watu kusema kwamba bana, baba ni baba tu hata kama afanye jambo gani, kwa sababu mtoto hawezi kuzaliwa na mama tu peke yake, lazima kuwe na baba. Kwa hiyo baba kama yupo hai, basi ni vizuri kushirikiana na mtoto wake katika mambo tofauti tofauti ambayo yanaendelea hapa duniani bwana. Kwa hiyo uamuzi ambao ameufanya bwana mkubwa P Funk Majani kujirejesha kwa mtoto wake Paula ili kuomba msamaha kwa yale yote ambayo yalitokea ni jambo jema ambalo amelifanya, na baadhi ya mashabiki wameendelea kumpongeza sana bwana mkubwa P Funk Majani na kusema kwamba huo ndio wanaume bwana, wanaume wote huaga wanaangalia wapi ambapo wamekosea na kuclear makosa yao ambayo ameyafanya. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Paula bibie Kajala Masanja ni dhahiri shahiri ya kwamba Paula na baba yake hivi sasa hakuna matatizo tena. Lakini kubwa zaidi ambalo linaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ni kwamba mwanadada Paula ana mtoto bana ambaye amezaa na bwana mkubwa Marioo, na hata siku ya juzi wameshare picha bana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii wakijipongeza juu ya kile ambacho wamekipata kutoka kwa Mungu wao, kwa sababu ni muda mrefu sana walikuwa wanatamani kupata mtoto mwanadada Paula, na tumeona mahusiano yake mengi sana ambayo amepitia kuwahi kupata mtoto, lakini bwana mkubwa Marioo kiukweli amewini game na kumpatia mtoto mwanadada Paula. Tuliona kwamba kipindi cha nyuma Paula alisha kutoka na bwana mkubwa Rayvanny, lakini vile vile tuliona bwana mkubwa Harmonize pia naye alisha kutoka na mwanadada Paula na wanaume wengi tu, lakini walishindwa kumzalisha mwanadada Paula mpaka bwana mkubwa Marioo kuja kuiwini game kumpatia ujauzito, na siku ya juzi tuliona wameshia mtoto wao na kufurahia sana, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wana furaha kutokana na kupata mtoto bana. Sio kitu chepesi kupata mtoto, ni jambo ambalo for sure linahitaji uvumilivu Na maombi pia, kwa sababu tunaona wadada wengi sana hapa kwetu nchini Tanzania wamekuwa ni watu ambao wanatamani sana kupata watoto kwa muda mrefu na inakuwa ni tofauti na venye ambavyo wao wanatamani, lakini kwa bwana mkubwa Marioo na mwanadada Paula wamewini game na kujipatia mtoto mmoja na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu juu ya zawadi ambayo amewapatia bwana. Na siku ya juzi tuliona kwamba walikuwa wamesherehekea Valentine yao pamoja na mtoto wao kwa pamoja, ni jambo la furaha sana, huku bwana mkubwa Marioo akiwaahidi mashabiki zake ya kwamba sio muda mrefu atakuja kuachia ngoma kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kitu ambacho watu wengi wamekaa na kukisubiri sana. Wewe mpenzi wangu Bio Media, kitu ambacho nimekusogezea siku ya leo ambacho ulitakiwa ukifahamu zaidi ni juu ya hivi sasa mwanadada Paula pamoja na baba yake P Funk Majani wameshafuta matatizo yao na wapo pamoja, na hii ni kutokana na kauli ambayo ameitoa mama mzazi wa Paula bibie Kajala Masanja kusema kwamba tayari wameshamaliza tofauti zao na sasa wanamlea mtoto wao kama baba na mama, ni mtu na mzazi mwenzie bana. Ni kitu ambacho kina trend sana sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wangu Bio Media, unadhani kwamba uamuzi ambao ameufanya bwana mkubwa P Funk Majani licha ya yote ambayo alikuwa anaendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya Kajala pamoja na mwanae, unaisha kwamba ni uamuzi sahihi ambao ameufanya bwana mkubwa P Funk Majani kujirejesha kwa mtoto wake? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zinazokuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinazokuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.